Mtumishi wa Bwana Riziki Alema, karibu sana.
Yes. Asante.
Nimelitaja vizuri jina?
Kabisa kabisa ndugu yangu, ndio hilo Riziki Alema.
Riziki. Alema baba ama nani?
Alema mme wangu.
Mwako aitwa Alema.
Yeah. Yeah.
Aya, ulifanya vizuri sana kujiita jina la mume wako.
Si tuko hivyo wanawake tunaolewa, tunachukuliwa.
Yes.
Tunaenda tunapewa jina lingine huko jipya.
Lakini hasa wengine nao wanagomea tu kwa jina ya baba yao.
Hapana, lakini inategemea.
Inategemea.
Lakini kawaida inabidi mtu akishachukua cha kwake afanye vile anataka nacho.
Ukweli.
Yeah.
Wow. Kwa hivyo Riziki Alema, tunataka tupatie birthday yako, wachana mwaka. Mwaka watu waachane nayo.
Aha.
Tarehe na mwezi peke yake na masaa ikiwezekana.
Haya. Oe. Mi nimezaliwa Januari tarehe 1.
Ehe. Ah.
Moja moja kabisa, Januari tarehe 1.
Si tukivuka mwaka wewe ni birthday.
Kabisa, niko hivyo sasa.
Hey.
Yaani mkivuka niko hapo nasherehekea sherehe mbili.
Ay ay ay. Hiyo baraka sana hiyo.
Asante.
Hey. Kuambiwa.
We, masaa yanatoka wapi ndugu yangu?
Oh, mimi najua. Mimi ni wa usiku, mimi ni wa saa 3:30.
Wacha.
In fact saa 3:33 usiku PM, chini ya banana tree, ndizi hapo.
Usiku. Aha. Mimi najua nimezaliwa mchana lakini sijui masaa ya saa ngapi ndugu yangu.
Mchana.
Wewe unajua mpaka masaa mpaka na dakika.
Mimi unajua mimi niliuliza mama. Alafu mimi nikifungua mimba sasa niuliza mama akaniambia, unajua first born huwezi sahau ile siku ndio.
Wacha. Oh. Yenyewe hapo nako uweze. Si unakuwa mzazi wa pili.
Kwa hivyo karibu sana.
Asante.
Na nimefurahi sana kukuona. Na wewe ni mrembo kabisa.
Nami pia. Thank you.
Hii gospel yetu tuko na watumishi wa Mungu warembo sana.
Asante, inabidi kuwe hivyo.
Lazima tu appreciate.
Kwa Mungu ni kuzuri ndugu yangu.
Na ku appreciate kama my sister.
Asante.
Karibu sana. Wewe umezaliwa wapi?
Oh, mimi nimezaliwa Kongo. Yeah.
Si Tanzania tena.
Hapana, mimi nimezaliwa Kongo ndugu yangu.
Sasa sisi tunajua wewe ni Kiswahili si cha Kongo, hiki Kiswahili ni cha Tanzania hiki.
Hapana, mimi nimezaliwa Kongo lakini kuna vile nimekulia pia Tanzania kidogo. Yeah.
Wow. Uliishi Tanzania miaka ngapi?
Miaka kama 6 hivi.
6. Alafu ukakuja Kenya mwaka upi?
Nikakuja Kenya 2004.
2004.
Yeah.
Hey, President Moi akiwa hapana Kibaki.
Akiwa tunakula alikuwa ni Kibaki.
Yes, 204. 204 ama
Kibaki amechaguliwa nikiwa hapa ndugu yangu.
basi ulikuja huku 2002.
2000 na ngapi?
Mbili.
Na mbili, eh? 2000 na, yes, 2002 inawezekana.
Yes, kwa sababu Rais Kibaki aliingia 2002 Disemba tarehe 27 hapo.
Good. Basi itakuwa ni 2002 ndugu yangu.
Yes, mapema.
Akili si ndo zimeshachoka tena.
Hapana, haina shida.
Nakumbuka tukiwa tumepata ile mkate ya 15 ile na 12.
Haya. Ay, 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 ay.
Ilikuwa wakati wa Moi.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo umeona maraisi kama watatu wetu hapa.
Inawezekana.
Wanne.
Wanne sasa.
Yes. Wow. Na vizuri sana. So nataka tuanze primary school ile ama shule ile ulisomea hapa Kenya ilikuwa gani?
Ilikuwa inaitwa St. Kizito.
St. Kizito.
Yeah.
Ukatoka pale ukiwa mzito kabisa. Mzito kiroho.
Kiroho na kimwili. Yeah.
Aha. Seme pale ukiwa shule kuna ile subject ambayo ilikuwa ina haikupendezi sana, ilikuwa ipi? Ilikuwa inakuchukia hiyo tu.
Oh, ambayo nilikuwa sipendi.
Hiyo ndio haikupendi. Wewe unaijaribu kuipenda lakini inakukataa. Hata alama zile ambazo unapata.
Hesabu ndugu yangu. We, hesabu.
Hesabu.
Aya we.
Kujumuisha tena kutoa.
We, awe. Hey, wacha wacha nikikumbuka. Yaani wacha tu ndugu yangu, hesabu.
Tumesema mwalimu hesabu inakataa, inakataa.
Unajaribu kuishika inatoka, inakataa.
Inakuwa kama samaki.
Haki. We.
Wow. Na ile ambayo ulikuwa unapenda sana ilikuwa gani?
Yeah. Ambayo nilikuwa napenda sana ilikuwa ni science.
Science.
Yeah, nilikuwa napenda sana.
Wow. Hapo sawa kabisa. Kuokoka uliokoka ukiwa watoshanaje ama ukiwa
Kwanza kuokoka, nimezaliwa kwenye familia ambayo ni ya Kikristo. Kwa hivyo mimi kuokoka nilikuwa najua tu nimeokoka, lakini nilikuja kujipata haijatosha. Wakati nilifika miaka 14 ndo nikasema inabidi tena niokoke vizuri, kwa sababu nimezaliwa ndani ya familia ya Kikristo, najua tu kuna Mungu pale, lakini kwangu ilikuwa haijatosha. Ilikuwa nimkubali Mungu sasa, nimkubali Yesu vizuri sasa.
Aha. Kwa hivyo uliokokea Kenya.
Yeah, inawezekana hivyo.
Wow. Wow, vizuri sana. Haya.
So ikakuwa kwanza Kongo watoka sehemu ipi? Kivu ama watoka Bukavu ama watoka Kivu?
Kivu. Yeah.
Wow. Kivu, waimbaji wa gani wengine ambao wanatoka huko Kivu? Wenye tunajua ama wenye wanajulikana?
Kivu kunatoka waimbaji wengi tu, wengi. But sikumbuki, lakini ni wengi.
Angela Chibalonza alikuwa anatoka Kivu ama Bukavu?
Ametokea Bukavu.
Bukavu.
Yeah.
Ah. Hapo sawa. Aya, so nataka tukimbie hapa.
Yes.
Funniest job ushafanya, ile kazi ulifanya ya maajabu, yani ukasema hey, hii ni yani ya kushangaza.
Aha. Aha. Hakuna, ilikuwa ni biashara tu.
Wewe uliingia tu
Nilikuwa nafanya tu biashara tu kutokea mwanzo.
kutokea mwanzo hata mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo huku Kenya tunakuita cool kid.
Hapo sasa. Umeona?
Wewe kama ulianza na biashara.
Nilianza na biashara, nilikuwa napenda sana. Nilikuwa napenda.
Sisi tukikuambia zile tulifanya.
Aha.
Tutaandika kitabu.
Wacha.
Nyumbani mko watoto ngapi? Siblings, ndugu zako.
Nyumbani niko mwenyewe.
Oh, the only child. Oh, no wonder biashara.
Wacha, kweli? Kwa nini?
Sasa hiyo biashara.
Niambie kwanza kwa nini?
Sasa si wewe mtoto peke yako, mapenzi yote ni wewe.
Wacha.
Lazima wazazi washughulike, wajikaze.
Kweli eh? Okay, asante.
Aha. Greatest lesson ambayo umejifunza kama mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu katika hali ya uimbaji. Ile lesson ama funzo moja ambayo ambalo umejifunza kama mwimbaji ni lipi?
Ambalo nimejifunza mengi tu. Cha kwanza ambacho naweza nikasema nimejifunza utulivu. Nimejifunza pia kumpenda Mungu pia. Ya, na hekima zaidi tu, kwa sababu ndani ya Yesu wakati unakuwa umeingia ndani ya Yesu na wakati wewe ni mtumishi unakuwa umejifunza mambo mengi sana. Ni mengi tu mazuri. Ya.
Wow. Your fashion sense, fashion yako ni ipi? Ile ambayo inakufurahisha sana.
Fashion yangu. Mi napenda kuvaa.
Mavazi yenye nakaa ipi?
Yaani yote ndio maana nimesema napenda kuvaa tu.
Oh, mazuri.
Yaani mavazi mazuri hivyo. Ikiwa tu ni nzuri navaa.
Wow. Na napenda hii imevaa hii na kutoka kwa mtumishi na kutoka ukiwa mchungaji.
Yeah. Wacha we. Asante.
Hii ni smart, hii hata ukienda State House uko sawa kabisa.
Nimeua.
Hii hata ukienda madhabahu uko sawa kabisa.
Wow, thank you.
Shikilia hapo kabisa.
Asante.
Haya. Favorite sport, either kutazama ama kucheza ni ipi? Mchezo ambao unapenda kutazama ama kucheza?
Kutazama ama kucheza? Mi napenda kutazama. Na kama ni kutazama napenda movie.
Movie.
Ya, na vipindi vya nyimbo pia.
Oh. Lakini mambo ya football, hizo vitu hizo.
Hapana hizo vitu hizo. Mimi sipendi hizo mavitu. Ya, mi napenda hiyo kama ni kutazama movie na nyimbo pia za Injili lakini.
Utazame movie. Of course.
Ya.
Wewe mtoto wa pastor lazima
Lazima ieleweke.
utaki kuchanganya.
Hakuna kuchanganya bwana.
Kuna tugusie tu hapo kwa uimbaji. Ulifanya wimbo na Glory Muliro. Mlikutana na Glory Muliro vipi?
Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana naye ilikuwa Kayole pale.
Kayole.
Kulikuwa na mkutano mkubwa Crusade. Tulikuwa na kina Rose Muhando, kina Solomon Mukubwa wote pale, wakina Shusho nakumbuka. Yeah, so nilikuwa nikipenda yule dada, nilikuwa nampendaga. Yule dada ana melody bwana. Ana sauti.
Sana.
Yeah, we.
Kabisa.
Nilikuwa napenda lakini nikaja nikaona wow, huyu si ni Mungu. Nilikuwa namfuatilia sana. Kwa hivyo tukapatana tu hapo nikamuomba namba. Na niliona kabisa ni mtumishi wa Mungu, ndani yake kuna unyenyekevu sana. Ya, akanipa namba, baadaye nikampigia. Nikamwambia nina kitu bwana. Ya, tufanye. Akasema hamna shida.
Na mkapiga collab.
Hata mimi nimependa. Hata naye alisema wow, nimependa kazi yako.
Wow.
Napenda.
Na karibu mfanane kidogo, ni venye tu yeye ni mweupe sana.
Ya, ikawa hivyo. Wacha we, itabidi nipunguze. Tufanane vizuri.
Hapana, hapana. Hebu imba chorus ya wimbo maybe kwa wale watu ambao hawajui.
Oh.
Chorus tu kama utakumbuka.
Mimi ninataka kuchati. Mimi ninataka kuchati. Mimi ninataka kuchati na Yesu. Ye, ye, ye. Nimwambie shida zangu na Yesu. Ye, ye, ye.
Anajua matatizo yangu Yesu, yo yo yo. Mimi ninataka kuchati, mimi ninataka kuchati, nataka kuchati naye, oh, yeah, yeah, yeah.
Yes. Yes. Wow.
Ooh, yeah.
Ah. Wimbo mtamu tena sana.
Asante.
Aya, asante sana. Aha, kuna mistakes ambayo ushaifanya kwa maisha ama ishai kutokea ikakufunza maisha the hard way. Maybe kitu ambacho ulifanya lakini sasa ikakufunza maisha, ikakufunza mambo.
Mambo mengi kupitia yale makosa. Mi naweza sema mimi ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu sana. Na kwa yani nina roho ya huruma sana sana tu. Wakati mwingine hata unapata hata marafiki zangu wananiitaga, wewe unajifanyaga malaika, si ndio? Yeah, sasa yani huwa sipendi, lakini sasa kuna mahali nilikuja kujutia, nilimsaidia mtu akawa amenigeukia kabisa. Yeah, mpaka nikaona kama nimejuta lile jambo kulifanya. Lakini nililifanya tu kwa roho nzuri. But nilikuja nikajutia baada ya kuona marejesho yake. Ila baadaye baada ya kuenda huko baada ya mwaka akawa amejirudia tena. Lakini unajua wanakuambia upendo wa kwanza haufanani na wa pili.
Yeah.
Yeah, ndio maana nakwambia unaweza ukamwomba mtu msamaha, nisamehe, but kile kitu kinabaki ndani tu. Ndio maana wanakuambia sio vizuri kukosea, kuwa mwangalifu kabla uongee.
Wow.
So hiyo ndio jambo naweza nikasema nilijutia sana. Nililia.
Aha.
By the way, yeah, nililia.
Na mimi nakufeel hapo.
Asante.
Wow. Aya, unforgettable moments. Zitaanza na bad, alafu tukuje na good.
Okay, sawa.
Ile yani ile mambo ambayo nakumbuka, unforgettable moments, yani ile nyakati ambayo hauwezi sahau. Maybe tukio lilitokea ikakufanya uweze sahau, lakini utaanza na ile yenye si nzuri, alafu ile best.
Okay, tokeo ambalo sio nzuri ni siwezi nikalisahau ni wakati nilipoteza mtoto wangu.
Ah, pole.
Yeah, nilipoteza, asante, nilipoteza mtoto wangu. Na baada ya hapo, baada ya miaka 2 Mungu tena akanipa mtoto mwingine.
Wow.
So hapo naona ni kama hiyo ilikuja ikafunika.
Alikuwa namba ngapi huyo wale walipotea? Walikuwa kwanza?
Hapana, huyo alipotea alikuwa watatu.
Watatu.
Alikuwa watatu.
Okay.
Yeah, alikuwa watatu. So alikufa baada ya miaka kama 2, Mungu akanipa tena wa kiume huyo huyo ambaye alipotea.
Ah.
So baada ya dhiki tena faraja ikaja.
Kaja.
Yeah.
Kwa hivyo kuna wangapi sasa hivi?
Ni wanne. So yule ambaye alikufa alikuwa yeah, kwa sababu watatu ndo alikufa wanne.
Yes. Wanne.
Sasa wakati alikufa mimi nikaja tena nikapata mwingine. Yeah, wanne sasa.
Wanne. So wasichana wangapi wa vijana wangapi?
Wasichana wawili, vijana wawili.
Ah!
Ugali na mboga.
Ah, ah, ah. Nani kama Mungu?
Tunakula mahari tunazitoa.
Ah, wafikiria mwingine, lakini mimi naona mwingine anaweza kuja sasa hivi.
Ndugu yangu, na uchumi upi?
Mungu anaweza amua.
Uchumi ndugu yangu ni mkuu.
Unajua Mungu anakuinua kiwango kingine mtumishi.
Wacha.
Ay, kibiashara kwanza unaona ukianza kuimport vitu kutoka ng'ambo.
Amen. Napokea hiyo.
Hiyo tutaongea nyuma ya tent tukimaliza hii.
Kabisa, asante.
So mambo ya uchumi wachana nayo. Tuseme sasa hivi ungekuwa unapata milioni 2 za Kenya kila siku. Mtoto mwingine unaweza kataa akija?
Ati kila siku.
Yes. Kuna watu wanaunda milioni 2 kila siku hapa Nairobi.
Wacha we.
Yes.
Lakini una
Genuine money, wachana na zile za ukora. Watu wanafanya biashara za ukweli.
Yaani halali kabisa.
Halali kabisa.
Unakula na amani.
Yes.
Enyewe unaweza pata, kwa nini usipate?
Wako.
Unaweza mtoto anaweza akaja tu, lakini si unajua ni mipangilio, sio pesa tu, lakini ni kupanga.
Okay.
Inategemea na mipango ambayo mmepanga ndani.
Yes.
Yeah, hata pesa zinaweza zikaja, lakini unajipata hamko tayari tena kupata mtoto mwingine.
Yeah.
Mnasema wacha wale ambao wamepatikana waishi maisha mazuri sasa.
Mle. Ukweli.
Yeah.
Haina shida. Aya, sasa tukuje kwa tumeanza na bad, tukuja sana the best moments in your life. Hata unaweza sema 2 3 kama ziko.
Ya kwanza ni kama hiyo ambayo nimesema, baada ya dhiki ilikuwa ni faraja, nikapata mtoto mwingine. Na nyingine nzuri zaidi ni ile, naweza nikasema ni ile bado naendelea kuimba. Na kwa sababu hakuna kitu ambacho napenda kwa hii dunia kama kuimba. Yeah. Hata namwambiaga Mungu, nasemaga nikikosa kuingia studio, yani siku nitakosa pesa, yani ndio siku nakufa.
Yani maisha yangu yatakuwa yamekatizwa kwa sababu napenda kuimba kuliko chochote kile. Kwa hivyo mimi naona nani siku yangu nzuri, nani naona wakati wangu mzuri zaidi ni ile niko ndani ya uimbaji na ninaendelea kuimba, Mungu anaendelea kunisaidia, anaendelea kuimba kila wakati.
Aha.
Yeah, kwa hivyo hicho ni kitu ambacho nakipenda kuliko hata mimi mwenyewe. Yeah.
Wow. Best date ushaenda ama ulipelekwa ni ipi?
Ambayo nilipelekwa na mzee na tulienjoy tu. Kulikuwa kuzuri by the way.
Hapa sawa. Hapa Kenya ama nje?
Ilikuwa ni ndani tu ya Kenya, lakini nje ya Nairobi.
Aha. Wow. Ah, wazee tujikaze, wazee tujikaze. Tutoe mabibi zetu nje ya Nairobi.
Lazima bwana, lazima.
Mambo iwe sawa.
Kabisa.
Best Bible verse?
Sorry.
Best mstari mmoja Biblia ambao umekubariki sana in your life ni upi?
Mstari mmoja wa Biblia ambao naweza nikausema ni Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Wow.
Kwa sababu Mungu ndio kila kitu na ndio nguvu yetu. So hata niko na wimbo ambao nimeuimba kwa huo mstari na upenda sana.
Wow.
Yeah.
Aha. Vizuri sana. The best place ushai hudumu ukasikia hapa nilibarikiwa sana ilikuwa wapi? Ama ilikuwa lini?
Aha. Ni miaka miwili, ni mwaka mmoja umepita. Mahali wanaita Lavington pale.
Aha.
Ya, kulikuwa na mkutano pale mkubwa. Kwanza nilienda kwa hiyo kanisa, nakumbuka ambaye aliniconnect na hiyo kanisa. Unajua kule matajiri matajiri eh?
Lazima tunajua huko ndio kwetu penye mimi nakaa hata huko.
Yeah, wacha we.
Ai.
Kwa hivyo naongea na tajiri hapa na sijui.
Ai bana, hata babangu ni tajiri bana.
Wewe ngoja tumalize.
Ah. Kumbe ulikuja kwetu wewe?
Sasa si ndio? Nilienda huko. Sasa unajua huko matajiri tajiri vile. Sasa nikaambiwa Riziki unakuja huko uperform tu, lakini usife moyo kwa sababu watu wa huku huwa wasimami.
Najua huko. Ah.
Eti ile mwimbaji anaimba alafu wanakupa moyo, wanasimama, wanacheza na wewe.
Ah, sisi tumetulia tu sisi.
Ah, good. Watu hawasimami. Nikasema kiroho yani mko chini na roho ndo inasimama na mtu haoni.
Tunasimama kiroho. Kiroho tunasimama. Sasa sisi tumetulia tu.
Oh my God. Mimi nikasema wacha.
Pesa hazitaki kelele.
Mimi nikasema haya, kwa hivyo hamsimami, mnakaa tu mnaona mwimbaji hivi eti wasanii wengi wamekuja huku, wasanii wakubwa, akanitajia wote. Wamekuja huku watu hawasimamagi chini. Nikasema sasa wanabarikiwaje na utajuaje unabariki watu?
Tunasimama kiroho.
Ati hakuna kusimama, utajionea mwenyewe. Nikaenda. Nikaenda nikaperform wa mama wa kidijitali.
Mama, ninajua.
Huo wimbo.
Ah.
Nikaperform pale mbele. What? Nilikuja nikaambia huyo jamaa kanidanganya. Mbona watu wamesimama na mimi? Mbona watu wamecheza? Ama ni mimi nilisikia vibaya? Nikawa simwamini ule mtu ambaye alinileta pale. Kwa sababu niliperform, watu wakacheza, watu wakalia, wananiletea pesa mbele. Mimi nikasema ama we amtoagi 50 ama 100.
Na huko unajua tutoange 50 ama 100.
Ilikuwa ni mangiri ndio naona pale.
Mangiri na madola pia.
We wow, ilikuwa hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nikasema huyu jamaa kwani alikuwa na nia gani kuniambia ati watu hawasimami? Huku ni kuzuri bwana. Sasa kumaliza hivi, ile natoka pale kwenye madhabahu, pastor akanirudisha tena, akaniambia dada Riziki, njoo njoo njoo, rudi kwanza nyuma. Kuna kitu nataka uniambie, ulikuja umefanya nini?
Ndio hao watu wakasimama.
Ehe, pastor akaniuliza hivyo.
Wow.
Rudi kwanza hapa uniambie vizuri ni nini ulikuja nacho hapa kanisani kwetu, kwa sababu hawa watu nawaona hapa hawasimamagi. Lakini leo kwa hivyo mnaweza mkasimama nyinyi, akawa anawasema sasa.
Wamesimama.
Kwa hivyo mnatuchezanga akili tu. Kwa hivyo mlikuwa mnamgoja mtu kama huyu sasa. We, yani siku hiyo nilijisikia furaha sana.
Wow.
Watu walibarikiwa, walikuwa wanalia.
Wow.
Yes. So nikasema haya, yenyewe kufanya ukiwa na Mungu inakuwa ni vizuri zaidi.
Ah, nakufeel.
Ya hiyo sasa kabisa.
Hata nimejua ulitoka hapo mfuko na bahasha nye. Bahasha.
Haikuwa mbaya sana. Haikuwa mbaya vile.
Nakuelewa, nakuelewa.
Asante.
Wow. Amen.
Yeah.
Favorite color yako ni gani?
Napenda pink, black, maroon.
Ah, pink. Aha. Wow. Favorite fruit, tunda ambalo napenda kula sana.
Napenda popo.
Popo.
Na watermelon pia.
Watermelon. Tiki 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 nini? Tiki tiki maji ama inaitwa aje?
Yeah, tiki tiki maji.
Tiki tiki maji.
Napenda hiyo sana pia.
Nimejua uko na gari, lakini ile dream car yako ni ipi? Ile ambayo unasema Mungu Baba. Ama niulize hivi. Niulize hivi, nikikuwa na milioni 20 sasa hivi, nataka nikubariki na gari, utachagua gani?
Mimi
Wewe.
nitachagua Noah.
Noah.
Ndio.
Noah iko sawa.
Miko sawa na mimi kwa sababu naipenda juu ya familia pia.
Ah, by the way, Noah unajua, alafu Noah iko kwa Bible.
Yeah, kwa sababu inakuwa ni kubwa. Ndio, ndo twende na Noah na Noah wa Bible zote wa Kristo.
Kwanza ilikuwa zingiana. Napenda hiyo sana.
Napenda Noah.
Ushaimba kwenye klabu?
Hapana, sijawahi.
Aha. Kama ungeubadilisha kitu chochote katika nature ama ulimwengu, ungebadilisha nini?
Cha kwanza ningebadilisha niseme kusikuwe na kifo, tuishi milele.
Ah, usikweli. Aha.
Yeah.
Wow.
Kwa sababu kifo kinauma ndugu yangu. We, kifo kinauma.
Kweli.
Kinauma ukisikie kwa mtu. Yaani wakati nilimpoteza mtoto wangu, ndo nilikuja.
Mtoto. Alikuwa anatoshanaje?
Alikufa akiwa mdogo, alikuwa na miezi kama 3 4.
Ai.
Lakini ni mtoto ambaye alikuwa ameshaanza kujitambua, ya yes, 3 4 ya.
Mtoto mkubwa. Inaonekana. Wow.
So mimi sasa ukiniuliza hicho, yani nasema tu Mungu atoe kifo.
Ukweli.
Kusiwe na kifo.
Nakufeel.
Yeah.
Mtu ukishapoteza mtoto, I feel you.
Yeah, lazima.
Haya. Holiday ambayo unge invent ingekuwa gani? Apart from hizi zenye ziko Mother's Day, sijui nini nini, wewe ungeambiwa ujiwekee yako duniani ingekuwa ipi?
Ambayo ningeambiwa. Mimi ningeambiwa na kukuwe na siku ya, naweza sema kukuwe tu na siku ya furaha, yani ikuwe tu ni siku ya kula, kukula peke yake.
Kukula.
Ni kukula tu. Hakuna kitu ingine.
Wow.
Yaani tukule kuanzia asubuhi ni kula, mchana unakula, jioni unakula. Hakuna kitu kingine, kula na kunywa.
Kweli kabisa.
Hiyo tu, yani ndio ningesema. Yaani kukua tu hiyo siku.
Chakula ambacho napenda ni ipi? Kipi hicho?
Mimi napenda ugali.
Ugali kwa?
Ugali na iwe na samaki na nyama, hivyo.
Aha. Ah, Yesu anakupenda.
Amen. Ale Riziki Alema hano longe nile ndani ya Life Garage. Muendelee ilola Life Garage nana Kanyamanga iendelee ilola hiyo Life Garage. Amen. Inamaanisha nini? Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuendelea kufuatilia Life Garage. Amen. Bye bye. Love you.